Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johannes John na leo nataka nikufundishe kwamba usizike kamwe utajiri wa kizazi kijacho, vipawa vyako. Fanya haya mambo manne haraka. Kuna watu wengi duniani leo tumezika vipawa vyetu. Ndio maana kuna mwandishi mmoja nguri aliwahi kuulizwa, Myles Munroe, aliulizwa hivi kwamba hivi utajiri mkubwa uko wapi? Akasema upo makaburini, kwa sababu kuna watu wengi wamezikwa na vipawa vyao. Sasa ili uweze kuweza kuhakikisha utajiri wa kizazi kijacho, vipawa vyako na hatima yako vinaweza kuleta matokeo, zingatia kufanya haya. Cha kwanza, kama unataka kufanikiwa, tafuta njia mpya. Usiishi kwa mazoea, usiishi kwa njia ambazo zimejulikana na zimetumiwa na watu au zimewekwa kama platform. Kwa sababu sasa hivi ukifuatilia watu wengi wanaofundisha mitandaoni au watu waliofanikiwa, watakwambia bana, mimi nilifanya hichi nikafanikiwa, bana nilianzisha biashara fulani nikafanikiwa, bana mimi nilifanya Ndugu, ukiwa unaenda hivyo, kumbuka mwanadamu yeyote yule ana uwezo wa tofauti, ana njia za tofauti, ana maono ya tofauti. Ni kweli unaweza ujifunze watu walivyofanikiwa au watu walivyofeli, lakini mbinu na uwezo tafuta mpya wa kuweza kutengenezea kitu cha tofauti. Lakini kitu cha pili, hakuna mtu anaweza kwenda mbali zaidi ya vizuizi alivyojiwekea juu ya imani yake. Kwamba imani yako uliojiwekea ndo itaweza kudetermine wewe utakuwa na mafanikio kiasi gani. Ukiwa na imani kwamba hakuna linaloshindikana, basi utafanya mambo makubwa. Lakini ukiwa unaamini kwamba mambo ni magumu, hali ni ngumu, umaskini ni kitu cha kawaida, kutajirika ni ngumu, kumpendeza Mungu ni ngumu, kuwa nyota ni ngumu, kuwa mtumishi mkubwa ni ngumu, kuwa bilionea mkubwa ni ngumu, kuwa mwanasiasa mkubwa ni ngumu, au kuwa profesa au kuwa kitu chochote duniani ni ngumu. Ndugu yangu, kile kipawa ambacho unakibana kwa vizuizi ndo hapo kitakapoishia. Kwa hiyo lile ambalo unahisi huwezi ukavuka pale ni hapo hapo tu utakapoishia. Lakini ukianza kuwaza nje ya boksi, na matokeo yako yatafika mbali zaidi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba woga unakuzuia kutambua lile kusudi na nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako tofauti na watu wengine. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ujue ni kwamba kushindwa sio kutokuwa na mafanikio, bali ni kukataa kujaribu. Kwa nini watu wengi wamezika vipawa vyao? Kwa nini watu wengi hawafiki mbali leo? Kwa nini watu wengi ambao walikuwa na ndoto utotoni kuwa watu wakuu, leo ndoto zimefifia? Wengine wameishia kwenye kulewa, wengine wameishia kwenye kuvuta bangi, wengine wameishia kuishi maisha au maskini, wengine wamekata tamaa kabisa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walihisi waliposhindwa mara ya kwanza au hata mara ya pili au hata mara ya tatu, huenda ndo mwisho wao. Lakini kuna tajiri mkubwa Jack Ma ambaye sasa hivi anauza vitu online kupitia kampuni ya Alibaba. Yeye anakuambia alijaribu zaidi ya mara 10, 20. Lakini chukulia mfano Jordan, yeye anakuambia mcheza kikapu maarufu amejaribu zaidi ya 1000. Chukulia mfano Nelson Mandela, aliweza kufungwa miaka 27 jela, lakini hakuacha kutimiza lile kusudi lako. Chukua mfano mzuri Martin Luther King ambaye alikuja kuanzisha makanisa ya Lutheran. Asingekubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Wewe unahisi leo ungekuwa unamjua? Kwa hiyo kama haujapata kitu ambacho uko tayari kufa kwa ajili ya chenyewe, ina maana hujafika ile level ya juu sana ya kutimiza maono makubwa na kuacha historia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kushindwa kwenye maisha sio kushindwa kufanikiwa au sio kutokuwa na mafanikio, bali ni kukataa kujaribu. Kushindwa ni kukataa kujaribu, sio kupata kile kitu ulichokuwa unataka au kushindwa kupata kile kitu ambacho ulikuwa unakilenga. Lakini kitu cha nne ambacho leo nataka nikufundishe ukijue kwenye safari yako ya kuwa mtu mkuu na nyota hapa duniani, lazima ujue kwamba si kile unachokiona ndo uhalisia pekee uliopo, bali kuna uwezo zaidi wa kila mtu ambao mpaka leo haujaufanyia kazi. Mimi leo nataka nikwambie kwamba kuna uwezo ndani yako ambao hujaufanyia kazi.
Kuna vitu ambavyo hujawahi na hujaanza kuvishughulikia leo. Utaanza kuvishughulikia lini? Ndio maana mimi huwa napenda niwaambie kwamba amua leo kula chula yako kwanza. Amua leo kula kitu ambacho kinakufanya ukikinai, lakini ni cha muhimu sana. Kwa sababu huwa tunazungumzia chula ni kazi ambayo ni ya muhimu, lakini ni ngumu, inaboa, inachosha. Kwa hiyo una ndoto kwenye maisha, ukipiga picha unaona ni kama haiwezekani. Sasa hiyo hiyo anza kuishughulikia, anza kuichanachana, anza kudili nayo. Mimi nakupa uhakika, maisha ya hapa duniani unaweza kuwa yeyote, chochote au mtu yeyote. Kile ulichoambiwa, yale unayoyaona, kile ulichosomea au mazingira yanachokwambia si ile nguvu halisi ya uwezo wako. Leo anza kutafuta maarifa. Amua kuanza kujaribu vitu vipya. Panga, chukua hatua na chagua kitu ambacho utakuwa tayari kufa kwa ajili ya chenyewe. Ukishakipata alafu usiwe na muda wa kufanya vitu vingi vingi ambavyo vinapoteza nguvu yako, na kupa uhakika utafanikiwa. Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema hivi kwamba watu wote ambao hawajafanikiwa si kusema walifanya vitu ambavyo si sahihi, bali walikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana ambavyo vimeshindikana au havijawapa matokeo makubwa. Watu ambao wana mambo mengi, wanajifanya kujua vitu vingi, wanajifanya kushughulikia vitu vingi, wale watu wameishi kama watu wa kawaida. Lakini yule aliyechagua kitu kimoja kimtambulishe, leo ni mtu mkuu. Ukifuatilia vizuri Microsoft utajua ni Bill Gates, Amazon utajua ni Bezos. Ukifuatilia vizuri watu ambao leo wameacha historia wakina Jack Ma, utajua kwamba ni Alibaba. Kwa hiyo ili wewe uje kuwa mtu mkuu duniani, lazima uchague kitu na uwe tayari kukifia. Ndio maana ukisikilia Magufuli moja kwa moja utasema mwanasiasa. Ukisikiliza mtu mkoma anaitwa Obama, utajua huyu mwanasiasa. Na wewe wakitaja jina lako watakuita nani au utajulikana kama nani? Leo badilika rafiki yangu. Kumbuka, usije ukazikwa na utajiri wako, usije ukazikwa na uwezo wako, usije ukakubali kuzeeka au kupoteza muda wako kabla ya kutimiza kusudi lako. Kutimiza kusudi lako inawezekana, kwa sababu mwanzilishi wa KFC alikuja kuianzisha KFC akiwa na miaka 65 baada ya kustafu, lakini amekuja kufariki. Sasa hivi KFC ipo zaidi ya nchi 150 inafanya biashara na watu wanauza kuku. Leo usikubali kufisha maono yako na wakati bado una uwezo wa kuyatimiza. Kusudi lako ndo kusudi la Mungu na mwelekeo wa Mungu aliyoweka ndani yako. Usipoutimiza utakuwa na mambo mengi ya kujibu hapo mbeleni. Mimi naitwa Apostle. Tuna vitabu, tuna darasa la online ambalo litaweza kukufundisha, kukuongoza ili uweze kutimiza lile kusudi kubwa na kuwa nyota inayong'ara na namba moja hapa duniani. Kumbuka wewe ni namba moja tu hapa duniani. Kumbuka uwezo ulionao ni tofauti na watu wengine. Kumbuka wewe ni wa thamani zaidi ya mtu mwingine. Ndio maana Mungu akasema tumpende yeye kwa moyo, akili na fahamu zetu zote, lakini tuwapende wenzetu kama nafsi zetu. Kukumba alijua nafsi zetu ni bora, tukizipenda, tukizithamini na tukawa tayari kufanya mambo makuu hapa duniani, basi huo ndo upendo hata kwa watu wengine. Nawapenda sana. Yesu anakupenda, Mungu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda. Tunahitaji na anahitaji, Mungu anahitaji utimize kusudi lako kabla ya kufa na kuondoka hapa duniani. I love you so much. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.